أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بربك هاديا ونصيرا، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, na leo tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani yake ametujalia tumo katika nyumba yake. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni msikiti, na Mtume anasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Wamajtamaa qaumun, hawakusanyiki watu, fi baitin min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yani misikitini, yatluna kitab Allah, wakikusanyika hawana jambo jingine isipokuwa ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana wao kwa wao kitabu cha Mungu, illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa utulivu utawateremkia, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma itawafunika. Rehma ya Mwenyezi Mungu, ukisikia rehma ni huruma, yani Mwenyezi Mungu anakufunikeni na huruma zake. Yani kuna watu wengine wanasema Mwenyezi Mungu ana rehema hana huruma, sijui ndo anazungumza kitu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisikia rehma ni ndio huruma. Rahma ni tamko la Kiarabu, kwa Kiswahili tafsiri yake huruma. Ukisikia mtu anasema ya arhamar rahimin, maana yake anasema ewe mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Mwenye huruma kuliko wenye huruma wote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Arhamul ibad min rahmatil walidati liwaladiha. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'an kwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad anasema Allahu arhamul ibad min rahmatil walidati liwaladiha. Mwenyezi Mungu ana huruma kwa watu wake sisi, ana huruma kwa waja wake, min rahmatil walidati liwaladiha, kuliko huruma ya mzazi wa kike kwa mwanawe anayemnyonyesha. Maana hakuna mtu mwenye huruma kama mwanamke akiwa anamnyonyesha mwanawe. Basi Mungu kazidi huruma. Katika zile mbao za Taurati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika mbao za Taurati zile, Alizoletewa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Aliona maneno haya Nabii Musa katika mbao za Taurati, Mwenyezi Mungu anavyojigamba, anasema wa rahmati sabaqat ghadabi wa afwi sabaqa adhabi man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'an adkhaltuhu aljanna. Wa rahmati sabaqat ghadabi, huruma yangu imeshinda hasira yangu. Yani Mungu anahurumia zaidi kuliko kuwakasirikia viumbe. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu unashinda kuadhibu kwangu. Yani Mungu anasamehe zaidi kuliko kuadhibu. Man laqiyani minkum, atakayekutana na mimi miongoni mwenu nyinyi ummati Muhammad, walam yushrik bi shay'an, hali ya kuwa hakunishirikisha na chochote, adkhaltuhu aljanna, nitamuingiza peponi. Yani dhambi kubwa ni shiriki tu. Haya makosa mengine haya Mwenyezi Mungu anaweza akakusamehe ukimtaka msamaha, lakini wewe siku zote kazi shirki tu. Hatari sana kumshirikisha Mungu. Yaani Mungu ana wivu. Akhluqu wa yu'badu ghairi wa arzuqu wa yushkaru ghairi ajaban libni adam. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema namshangaa mwanadamu. Akhluqu, mimi ndiye ninayeumba, wa ya'budu ghairi, yeye binadamu anamwabudia mwingine. Mimi ndo niloumba kila kitu, baada ya kuniabudia mimi nilomuumba anamwabudia mwingine. Wa arzuqu, na mimi ndo ninayetoa riziki. Wa yushkaru ghairi, anashukuriwa mwingine. Kibwengo, akina mzee Kibwengo anashukuriwa. Msiba mkubwa Sheikh. Shirki ni kitu kibaya, na ukisikia shirki sio lazima kuabudia mizimu au mashetani au kuabudia watu. Shirki imegawanyika mafungu mengi. Kwa mfano, imeadhiniwa salatul asri, wewe umekaa tu sehemu kuna kitu kinakushughulisha, usiende kumsujudia Mwenyezi Mungu, basi hicho kitu ndio Mungu wako. Sijui ninaeleweka kwa lugha hii? Yaani kitu chochote kinachokushughulisha wewe na Mungu, basi ndio Mungu wako hicho hicho. Sasa miungu iko mingi Sheikh. Kabisa. Hata chama chako kinaweza kuwa ndio Mungu wako huyo huyo. Chama cha siasa. Maana watu wengine anakutazama kama hajui chama cha siasa. Sisi CCM na kafu na chama vyama vingine. Na Chadema na si chama gani? Vyama hivi hivi vya siasa. Ikiwa wewe utavifadhilisha vile vyama vyako kuliko Mungu wako, basi ndo tayari kishakuwa Mungu huyo. Maana kuna watu wengine wanavyopenda vyama vyao, hata akiambiwa wake zenu leteni Dodoma kwa uchunguzi atapeleka. Tayari sana. Watu wanapenda vyama vyao kweli. Yaani kama ingekuwa ndo tunampenda Mungu namna ile, si kama unavyoona mipira tu watu wanavyopenda mpaka saa 8 za usiku, saa 7 za usiku wako macho kwa ajili ya mpira, makelele tu mji mzima. Sasa ingekuwa tunapiga makelele namna ile katika kumuomba Mungu, tungeingia Firdausi. Sheikh. Mabwana, Firdausi kuzuri, kuna watoto wa nguvu Firdausi. Mungu si anajua vigonjwa vyetu. Hao wote waongo hawa hapa duniani, wasikubabaishe wala nini. Firdausi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kifua cha mwanamke wa peponi unaona kabisa, imeandikwa kabisa, unaona kabisa live kama TV, I love you 100%. Unaona imejichora mpaka upeo anavyokupenda. Sasa hawa hapa utaona Kazi kudanganya wenzao tu. Yaani Baba Abedi nakudhimikia kichizi mwongo. Ala watu wake wengine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa wallahi. Uongo mtupu. Sasa na wewe tena kwa sababu ndio ushachanganyikiwa, asante Mama Abedi, asante, asante. Unakubali tu. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, si jambo dogo Mwenyezi Mungu kutuwafikisha sisi tukawa tumo msikitini kama saa hizi hivi tulivyo, tunakumbushana maneno mawili matatu kupitia kitabu chetu, kitabu cha Mola wetu Qur'an tukufu. Si jambo dogo hilo. Kuna watu wana akili kama nilivyokuambieni jana, kuna watu wana akili kama sisi au pengine wametuzidi. Akili si zina grade shekhe? Akili zina grade. Kuna wengine akili zao vumbi tupu. Wengine akili zao safi, hazina vumbi hata kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Ndo wale wanaomcha Mungu, mawalii wa Mungu, ndo akili zao ziko safi, vipenzi vya Mungu. Ukisikia wali ni kipenzi cha Mungu. Sisi ummati Muhammad sote ni mawalii wa Mungu, ila tunakosa tu zile promotion. Promotion ndo zile karamati, karama. Tunakuwa hatuna karama kwa sababu ya kuchafua chafua. Kwa unatumia tu mizigo bila kuoa nini, anakaa tu na mizigo, anajitwisha tu mzigo bila yeye mwenyewe tu anajitwisha bila uhalali wowote. Hayo ndo yanaharibu sasa. Hata dua ukiomba haijibiwi, si kwa sababu unafanya uchafu. Wengine ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, nimekwambiaje mama Kaundime, nimekwambiaje kapumzike kwenu kwanza mwezi mmoja tu. Wewe nani anakuambia mwezi wa Ramadhani tu ndio upumzike? Unatakiwa upumzike uzinifu miaka yote mpaka unaingia kaburini. Yaani usizini. Wewe oa tu. Unaoa mmoja, wawili, watatu, wanne ukiweza. Inategemea uwezo wa mtu. Maana Imam Ahmad bin Taymiyyah rahimahullah anasema katika masharti ya mtu kumiliki wake wawili, watatu mpaka wanne, lazima awe na mambo mengapi Waislamu? Matatu. Kwanza uwe na kitu kinaitwa istitaa. Ukisikia istitaa ni uwezo. Sio kama wanavyoelewa wajinga wajinga wengine kwamba uwezo ni utajiri. Hapana, si utajiri. Uwezo tu. Ujue tu wake zangu hawa wawili watalala wapi, watavaa nini, watakula nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndo unaitwa uwezo. Sasa huo ndo utajiri. Si mtu yote anaweza kumudu hiyo. Huo ndo unaitwa uwezo. Halafu jambo la pili, uwe na sihatul jasadi, uwe na afya ya kiwiliwili. Hiyo haina haja ya maelezo. Sio mtu mwenyewe afya yenyewe mgogoro, unatafuta wake wawili, unatafuta balaa bure. Unatakiwa uwe very strong. Uko fit. Yaani uwe na uwezo, uruhusiwi kuoa wake wawili mpaka uwe na uwezo wa kukimbia kutoka Kigogo mpaka Kariakoo bila kupumzika. Kama uwezi usioe. Unatoka hapa tena ile high speed, unakimbia kabisa kutoka nani Kigogo mpaka Kariakoo, ndio unaruhusiwa kuoa wake wawili. Sasa sio unatoka hapa Kigogo mpaka hapo nani hapo msikiti wa Kichangani, kama unataka kukata roho nini sasa? Unatakiwa uwe very strong. Na jambo la tatu ndio uwe na adala, unatakiwa uwe mwadilifu. Huku ukilala siku mbili na huku siku mbili, huku siku tatu na huku siku tatu, huku ukilala mwezi na huku mwezi, vyovyote unavyoamua wewe mwenyewe, lakini usidhulumu haki za watu.
Kulala tu, lakini na chakula na nguo na mambo mengine, lakini mambo ya kule ndani hayo hayana uadilifu. Mtume anasema la adalata fi sarir, kitandani hakuna uadilifu. Kuna sehemu nyingine ukifika kama umeingia Firdaus, raha tu Sheikh. Sehemu nyingine ukifika unajikuta kama vile uko jela, sijui nitatoka saa ngapi hapa. Lakini pengine ana umuhimu wake na huyo kwenye mambo yale ya kule ndani tu ndo we hummind, lakini una mind kwa mambo mengine. Pengine ana huruma, wakija watu wako wana njaa, anawapikia chakula anawapa. Maana aswahili ana lile Sheikh. Lakini sasa hata kama ndo pale huja mind sana, usizidishe kulala watu wakajua. Ujue wewe mwenyewe tu moyoni kwamba umekolea wapi. Ujue wewe mwenyewe tu. Ndo Mtume anasema la adalata fi sarir, na ndio tafsiri aya, hadithi hii ina tafsiri aya ya 129 katika sura ya 4, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, wala hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake, walau harastum, hata mkifanya pupa vipi juu ya hilo hamtoweza. Sio hamwezi tu, hamtoweza hata baadaye. Fala tamilu kulla almail, basi msiegemee upande mmoja moja kwa moja. Fatadharuha kalmuallaqa, mtamwacha yule mwingine kama katungikwa, ajijue kaolewa au kaachika. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima, kama mtapatanishwa, kama mtarekebisha na mkamcha Mwenyezi Mungu, basi mjue kwamba Mwenyezi Mungu yeye desturi yake ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Mungu anatuhurumia, anatusamehe sana. Wewe unafikiri kama laiti Mwenyezi Mungu asingalikuwa anatupa msamaha wake sisi hatupo saizi hapa. Watu wanafanya mambo mabaya mabaya kabisa. Wewe mwanaume mwenzio unakwenda kumgeuza mwanamke, kama si mambo mabaya ni balaa kubwa hii. Siku moja tulienda Mombasa, tunafanya muhadhara kule na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir. Sasa nimempeleka dukani kununua vitabu, tunarudi pale Masjidu Sakina. Basi nikamwambia Sheikh, tutembee tu kwa miguu tu hapa hapa, sio mbali, twende tu kwa miguu. Akasema sawa, tunakwenda kwa miguu. Sasa Sheikh Omar Bashir alinizidi mimi kwa umri, nikambebea vitabu vyake, tumefuatana tunakwenda. Basi kufika mbele tunasikia sauti kama za kike, nyie mashekhe wa TZ, assalamu alaikum. Mimi nikageuka kuangalia hiyo mizigo iko wapi na tunatoa salamu. Kugeuka kuangalia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe wanaume, sio wanawake shekhe, wanaume. Lakini bahati mbaya ndo laini laini, wamenyoa ndevu, wamepaka zile dawa ambazo zinastopisha ndevu kwa muda wa mwezi mzima, wamevaa pete za dhahabu shekhe, wanatembea kama akina dada kabisa. Nyie mashekhe wa TZ, assalamu alaikum, wanaume. Sheikh Omar Bashiri hakugeuka, lakini Mwenyezi Mungu amrehemu wallahi. Akaniuliza nani hao? Nikamwambia angalia mwenyewe. Nieleze tu nani hao? Nikamwambia hao shekhe sio wanawake. Kumbe nani? Nikamwambia hao wanaume lakini laini laini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tuchukua taxi pale pale, tukachukua taxi. Kumbe wanatujua vile tunatoa toa mawaidha misikitini. Wanatujua kama hawa mashekhe wa Tanzania wamekuja. Subhanallah. Balai shekhe. Sasa siku hizi sio Mombasa tu. Siku hizi mpaka Machame huko. Machame unakujua? Moshi. Mpaka Moshi. Maana zamani kuna baadhi ya Wachaga rafiki zetu walikuwa wanasema, wewe kijana usimfuate huyo atakufundisha mchezo wa Kiislamu. Yaani wao Wanatukana dini ya Kiislamu. Kuna mchezo wa Kiislamu Sheikh? Subhanallah. Yaani mtu anaropoka kitu hajui kama unaporopoka kitu kama hicho unakuwa murtad, unakuwa umetoka katika Uislamu, utoe shahada upya. Kufanya maskhara namna hii, kufanya maskhara na dini ya Mungu. Au sawa sawa na mtu akasema, kwani huo moto kaumbiwa nani? Si tumeumbiwa sisi wana. Mimi nangoja nende huko motoni. Tayari ushakuwa si Muislamu, unatakiwa utoe shahada upya. Watu hawaelewi. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza aya yetu ile ya jana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Atamuruna an-nasa bilbirri, yani nyie mnawaamrisha watu mambo mazuri mazuri, watansauna anfusakum, na nyie wenyewe mnajipuuza, yani mnasahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na siku zote mnakisoma kitabu. Yani kama sisi tunasoma kitabu hiki siku zote, halafu iwe kazi yetu sisi tukishasoma hapa tunaenda kuwaambia tu watu nje huko, fanyeni hivi, fanyeni hivi, sisi wenyewe hatufanyi. Afala taqilun, hivi hamzingatii kwa kutumia akili? Hamtumii akili mkayaelewa haya mambo? Atamuruna an-nasa bilbir. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliisema jana, inasema mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira wa yansa nafsahu kamathali siraji yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu. Mfano wa yule mtu ambaye mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri kisha yeye mwenyewe akajipuuza katika yale mambo yanayowafundisha wenzie, akaisahau nafsi yake, basi ni sawa sawa na mfano wa taa zinazotumia utambi hizi, vikoroboi au kandili hizo, chemni sijui. Kama thali siraji, ndo kama mfano wa hizi taa, yudhi'u linnas, zinawaangazia watu, zinawapa watu mwangaza, wayahriqu nafsahu, lakini nafsi yake ile taa inateketea. Watu wanafaidika, walillahi alhamd, wanapata kuona, lakini nafsi yake ile taa inateketea, mafuta yanaisha, utambi unateketea, unamalizika. Kwa hiyo tusiwe tunawapa watu faida, sisi wenyewe hatufaidiki. Kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh. Kuna makundi ya watu saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli kitakachofaa isipokuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Watu sampuli saba watafunikwa na kivuli cha arshi. Imamun adilun, tena mtu wa kwanza alotajwa ni imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Imamu sio kuswalisha watu tu, hata ukiwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, imamu unatakiwa uwe mwadilifu. Msikiti ukinyanyua mikono yako ukaleta takbiratul ihram, Allahu akbar, na watu kule wananyanyua mikono yao nyuma yako kama vile ulivyofanya we. Ukirukua na maamuma nao wanafanyaje? Wanarukua. Ukisujudu na maamuma nao wanasujudu. Ukitoka wanakufuata nyuma nyuma tu maamuma. Maamuma unajua wanapenda sana maimamu wao, ngoja tumsindikize imamu, wanakufuata nyuma nyuma. Labda unaweza kutokewa na tatizo lolote, Wakusaidie. Basi wakikuona unaingia nyumba yako ndogo, maana kuna maimamu wengine kama tulivyosema akili zina gredi, wana nyumba ndogo ndogo za kupumzikia wenyewe wanasema. Ukiingia tu maamuma wanajiuliza, huyu nyumbani kwake sisi tunamjua, hapa tena wapi? Bila shaka hii nyumba ndogo ya kupumzikia. Akili zina gredi mabwana. Ushawapa kazi maamuma, na wao wanatafuta nyumba ndogo ndogo, labda ndo suna suna zenyewe. Si wamemwona imamu? Unatakiwa uwe qudwa, qudwatun wa uswa, uwe kiigizo kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Mpaka Mwenyezi Mungu akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu katika maisha mazima ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo kizuri kwenu. Mtume ni kiigizo, vile alivyoishi tunatakiwa tuishi hivyo. Tahadhari sana bwana, ukiwa wewe kiongozi imamu, tahadhari sana. Maamuma hao bwana mtihani, akili zina gredi. Ukiwa na nyumba ndogo ndogo za kupumzikia na maamuma nao watatafuta za kwao. Yaani wewe unatakiwa uwe mcha Mungu, halafu maamuma wakuige ucha Mungu, sio kuwaamrisha watu mambo wewe mwenyewe ufanye. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wama istaqamtu fama qawli laka istaqimi wala tazawwadtu qabla almaut nafila walam usalli siwa fardin walam asumi. Hayo maneno ya mwanawachuoni Sheikh Muhammad al-Busairi rahimahullah, anasema mi mwenyewe nikiwa sijihusishi na yale ninayokufundisha wewe au ninayokuamrisha wewe, basi hata wewe kwako hayawezi kusimama yale. Maana wanaanza kusema tu, au mashehe wenyewe tunaona, si au mashehe wenyewe tunaona, basi na yeye anafanya. Yeye anajua dini ni ya shehe tu. Oh, utatuambia nini bwana? Shehe mkubwa kabisa, shehe fulani, sisi tunamwona bwana anafanya mambo haya bwana. Yeye anajua ndo, yani shehe mkubwa ndo kigezo. Si kigezo. Kigezo aya, kigezo hadithi. Kwani shehe si mtu tu wa kawaida? Shehe anaweza kufanya chochote tu. Mimi nawashangaa eti mtu mkewe kajifungua anakwenda kumuita shehe, njoni ogeshe 40 mke wangu. Ah! Bwana, huyo shehe mtu tu huyo. Mimi wananiita wakati mwingine, maamuma wananiita wakati mwingine, bwana njoo niogeshe mke wangu 40. Namuuliza, mlivyokuwa mnatafuta huyo mtoto nilikuwa nikiwaogesha mie janaba. Lakini mambo mengine ya ajabu ya kijahili. Josho ni lile lile. Kama unatumia chombo mfano, kama unatumia chombo kama kata hivi, basi kata za faradhi 9, kata za sunna 3, 6, jumla kata 15. Kata 3 utosini, 3 bega la kulia, 3 bega la kushoto. Hizo ndo za wajibu katika kuoga. Hata maiti ndo anaoga hivyo hivyo. Na zile kata za sunna 6, 3 kifuani, 3 mgongoni. Sasa kuna tabu gani? Na nia kama tulivyosema jana, ania mahalluha alqalbu, nia mahali pake inapoishi ni moyoni. Nyie mashehe mnaowanuiza watu misikitini, na waitu na waitu twauma gadi twauma nini bwana we, mbona swala utunuizi? Simama hapa we imamu, alafu uwe unatuambia Usalli na mijitu huko inasema usalli fardha dhuhri, fardha dhuhri arba'a rak'atin arba'a. Mbona ufanyi hivyo? Wewe umeng'ang'ania kutunuiza saumu tu. Sijui mnanielewa? Yaani hata mkikasirika hilo halimo. Hilo wamelipanga tu mashehe. Hakuna hicho kitu cha kunuiza nuiza watu. Nia wewe mwenyewe tu. Kwani wewe ulipokuwa unatoka kule nyumbani kwako ulikuwa unasema nawaitu an adhhaba ila almasjidi liusalli al-asra, ulikuwa unatia nia hiyo? Nanuia kwenda msikitini nikaswali al-asri, ulitia nia kwanza kule? Si umetia nia moyoni? Mabwana, ania mahalluha alqalbu. Tena ni haramu mtu kuingia toilet, kuingia chooni alafu akawa anasema sema, haramu. Na wadanganya watu eti waingie chooni waseme nawaitu taharata minan nifasi, yani nanuia kujitaharisha na nifasi. Shehe ndo anasema hivyo alafu anammiminia mke wa mtu. Sasa sijui huyu shehe naye kajifungua, maana haieleweki. Anayeoga anuia, anayenuia aogi. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Basi hapo yote njaa tu hiyo, njaa tu hiyo. Anajua akifanya fanya uongo uongo wake ule, mwishoni watu watamfutika chochote, basi kesha nusurika. Wewe alokuambia ushe ndo mwisho wa matatizo nani? Ingekuwa hivyo mitume wasingekuwa wanafanya kazi. Nabii Daudi alikuwa muhunzi, Sheikh alayhi salatu wassalam. Walaqad ataina Dauda minna fadla wa alanna lahu alhadid, kwa hakika tulimpa Daudi kutoka kwetu fadhila nyingi na tulimlainishia chuma. Chuma akikikamata tukinageuka uji, anatengeneza chombo chochote anachotaka. Ngao zile za kujizuia wakati wa vita, za kujikinga kwenye mapambano, alikuwa anatengeneza, anauza Nabii Daudi. Yaani ina maana lazima uwe na kazi maalum, uwe na sababu ya riziki. Ndio Uislamu unavyofundisha. Sio tena baada ya kuwa wewe shehe unataka kuwatawala watu, uwe dikteta fulani hivi, unawachukulia pesa zao bure bure tu. Yeah. Wizi wizi mtupu. Hata ukikasirika utanifanya nini? Mwisho utaniua tu. Na wala hujaniua, umesababisha tu. Kama umeniua, onyesha roho yangu kwa watu. Wewe umesababisha tu kifo changu mimi, wewe uende motoni, mimi nikanywe supu peponi basi. Maana mwisho wa yote atakufanyaje zaidi ya kukuua? Na akikuua kwa kuwa wewe una hatia, anakupeleka kwenye supu peponi. Yeye mwenyewe ndo linamgoja balaa. Maana siku ya Kiyama Mtume anasema mtu anashika kichwa chake huku kamshika mkono yule alomuua, aambia Rabbi salhu fima qatalani, Mwenyezi Mungu niulizie huyu jamaa kule duniani aliniua, nilimkosea nini? Kijasho kitakutoka Sheikh. Unayo roho ya kumpa. Mtu akijinyonga ni mtihani mkubwa, safari ya motoni hiyo Sheikh. Wala iyadhu billah. Kwa watoto wetu hao, ukimsema tu wewe mtoto wa kike unarudi saa 6 za usiku, saa 7, unatoka wapi? Shekhe keshaenda kuchukua vidonge 50 anameza, anajiua. Na barua anaandika kabisa, mimi najiua kwa sababu baba ananikataza kurudi usiku. Kujiua shekhe ni sababu ya kuendea motoni, wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru tusifikie huko, wala watoto wetu wasifikie huko. Hilo ni balaa hilo. Tena Mtume anasema mwenye kujiua nafsi yake bihadidin au ghairihi, kwa chuma au kitu kingine chochote, Basi yeye na hicho kitu alichotumia kujiua wote watakwenda motoni, yeye na hicho alichojiulia nacho. Hadithi sahihi Sheikh, haina makala. Waliyadhu billah. Allahu samad. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bisabri wassalati, wasta'inu bisabri wassalati, takeni msaada, isti'ana hiyo, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sisi tunatakiwa tumtake msaada Mwenyezi Mungu kwa kutumia vitu vingapi? Viwili. Bisabri, kwa kusubiri, waswalati, na kwa kuswali. Kumbe subira na swala ni ufumbuzi, ufumbuzi wa matatizo ya watu. Unatakiwa umuombe msaada Mwenyezi Mungu kwa kutumia njia mbili. Hizo ni njia za kumtakia msaada Mungu. Kumbe njia ziko nyingi. Sasa wewe unatakiwa upite njia hizi mbili, bisabri, kwa subira, waswalati, na kwa kuswali. Na ndio maana Mtume hata akipata tatizo dogo, kuomba kwake ilikuwa anaswali rakaa mbili, rakaa mbili anaswali. Kwa sababu unajua mahala palipokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni mahali pa sijida. Wewe ukiwa sijida unakuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Ukimwambia kitu anakusikia. Ukimbembeleza kitu anakuelewa. Wale wa Makonde waongo wale. Maana wa Makonde wakati chitwadi apembejeka, yani maana yake Mungu abembelezeke. Si kweli. Mungu anabembelezeka. Wa Makonde wameongopa wale. Wale wa Msumbiji ndio wanamuita Mungu Chitwadi. Hata Sayyiduna Israeli wanamuita Chitwadi vile vile. Sasa Israeli Mungu jina lenyewe moja hilo hilo. Hawa wa Mtwara na Lindi Mungu anamuita Nungu. Nungu akapembejeka. Yani maana yake Mungu abembelezeki. Wa Makonde hapo wamesema uongo. Mungu anabembelezeka. Wote wambembeleza kitu ambacho hakiwezekani, itawezekana? Haiwezekani. Unambembeleza Mungu asiue watu, itakuwaje? Lazima watu wafe. Au utambembeleza Mungu watu wasizaliwe, itawezekana? Lazima watu wazaliwe na lazima wafe. Unambembeleza akusamee. Unambembeleza Mwenyezi Mungu kwa kumtaka msamaha. Unasimama usiku unamwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, kisha unamuomba msaada, kisha unamtaka msamaha. Mungu anakusikia. Lakini sasa watu baada ya kumwita Mungu wanakwenda kulalamika kwa watu. Yaani mzee, sikiliza nikwambie, yaani huu mwezi wa tatu mimi sina kazi, afu mama watoto wangu mgonjwa, mjamzito, na watoto wangu yani wamesimamishwa shule huu mwezi wa 4 huu. Yaani mimi sina kitu kabisa, yani sijui nitizamie kama ni kudura ya Mungu au jicho la mtu, niangalizie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata akitizama ataona nini huyo? Hajui chochote huyo. Allah ndo kila kitu. Huyo hana uwezo wote. Yeye mwenyewe anamuomba Mungu, halafu atakusaidia nini?
Tunatakiwa tumwombe Mungu. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu, ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mtu wala sio kwa jini wala sio kwa malaika. Kwa hiyo tumepewa njia mbili hizi. Allah anatuambia wasta'inu bisabri wassalati, takeni msaada kwa kutumia subira na kwa kutumia kuswali. Hizi ni njia za kuombea msaada. Wa innaha ay sala, na hakika ya hiyo swala hiyo la kabiratun, ni jambo kubwa zito utekelezaji wake. Illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu ndo wale watu wacha Mungu. Mtu mcha Mungu kuswali anaona kama kitu simple, lakini mtu kama hana chembe chembe ya ucha Mungu moyoni anaona kuswali kama kubeba jiwe la kilo 500. Ngumu inakuwa, hasa hizi swala mbili hizi za alfajiri na Aisha. Maana Mtume anasema lau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, wanafiki wangalijua fadhila zilizomo katika swala mbili hizi, swalatul Isha na swalatul Fajri, wangaliziendea hata kwa kusota kwa magoti. Ndani yake kuna fadhila nyingi kubwa. Na ukimwona mtu inamshinda alfajiri na Aisha, hiyo dalili mbaya, hiyo dalili ya unafiki hiyo. Hata ukikasirika si atuogopi wala. Salatul fajri na salatul Isha, hizi ndo swala mbili ambazo zinawashinda wanafiki. Wa innaha lakabiratun, hakika ya hii subira, hii swala tano, hii swala hii, si tumeambiwa tuombe kwa kutumia subira na swala? Basi wa innaha, na hakika ya hii swala hii, lakabiratun, jambo zito gumu utekelezaji wake, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Mnyenyekevu kwake ni kitu rahisi tu kuswali, Lakini kwa mtu wa kawaida tu ambaye hana takwa, ngumu kweli kuswali. Anaona sijui kama kaambiwa afanye kazi gani sijui isiyowezekana. Alkhashiina ndio wanyenyekevu, wakatajwa, wametajwa hapo wanyenyekevu sifa zao, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbahum, mulaqu rabbihim. Alladhina, wanyenyekevu ni wale ambao yadhunnuna, wanayaqini. Dhanna hapo imetumika tu, hilo neno dhanna hapo limetumika tu, limeazimwa hapo. Dhanna ya hapo ni tahqiqi, ni uhakika. Alladhina yadhunnuna, wale watu wenye uhakika, annahum mulaqu rabbihim, kwamba watakutana na Mola wao wakati wowote kuanzia sasa. Wewe ukiwa na fikra kama hizo, basi wewe ni mnyenyekevu, mcha Mungu. Lazima uwe na fikra kwamba kama si sasa hivi, baadaye tutarudi kwa Mungu. Karudi kwa Mungu, baba wa taifa bwana, itakuwa wewe bwana mjumbe wa nyumba kumi kumi. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu mnyenyekevu, mtu mcha Mungu, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale wenye kutarajia kuwa watakutana na Mola wao kama sasa hivi baadaye. Dhanna ya hapo ni tahqiqi hiyo, Sheikh, hilo limeazimwa tu hilo neno. Alladhina yadhunnuna Ni wale wanaodhania annahum mulaqu rabbihim, kwamba watakutana na Mola wao. Sio kudhania hapo, wale wenye kuyakinisha kwamba wao wataonana na Mola wao, kama si sasa hivi baadaye. Hao ndio wanyenyekevu. Sasa mtu anasahau kufa. Kama nilivyokuambieni Waislamu mwanzo, akili zina gredi. Kuna watu wengine anasahau kufa kabisa. Wewe unasahau kufa, wewe umetimia akili kweli? Na Mwenyezi Mungu anatangaza asema, ya ibn Adam la tansa almauta fa innal mauta la yansaka. Binadamu usisahau kifo, kwani kifo hakikusahau wewe. Wewe jifanye kama unakipotezea tu. Wallahi iko siku utakiona kisha kuzukia tu, kinakuja tu, kinapewa amri yule tayari, basi kinazuka. Wewe unaweza kukipotezea kifo? Hatari sana. Kifo ni kurudi nyumbani. Sasa wasiwasi wako nini? Basi ukiona mtu anaogopa sana kufa, anayo aliyoyafanya huyo, mizigo ya madhambi. Tena mtu mwingine mdogo tu kwa umri, ana miaka 25, ana madhambi afadhali mtu mwenye miaka 50. Kama ingekuwa ile midhambi inaonekana tungekimbiana huko. Wengine wamebeba mizigo ya madhambi. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atuondoshee mizigo yetu, atusamehe madhambi yetu, atustiri na aibu zetu. Madhambi Sheikh. Unaona, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanyenyekevu ambao ni wacha Mungu ni wale ambao wana hakika kwamba wao watakutana na Mola wao, wa annahum ilaihi rajiuna, na kwamba wao kwake ni wenye kurejea. Maana ukifa unarudi kwa Mungu, utaenda kuhojiwa huko. Kuna mambo matano haya Mtume anatufundisha, anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayaja kufikia mambo matano. Hayataka kabla mautik, unatakiwa utumie uhai wako kabla ya kifo chako. Mabwana, rasilimali uhai umjue. Ukiwa hai ujue una rasilimali. Unatakiwa utumie uhai wako ule kufanya mambo ya kheri kabla kifo hakija kufika. Maana Mwenyezi Mungu kakifanya kifo ni top secret, wazungu wanaita. Yani amrun mustatirun, ni jambo lilofichwa, limefichikana. Hata ukiwa mpiga ramli huwezi kujua lini utakufa, utafia wapi, katika mazingira gani. Isa Matona mnamjua? Sheikh Isa Matona kafa vibaya kabisa. Mimi kila nikimkumbuka nasikia vibaya, huruma inanipata. Hakupata mwisho mwema, wala iyadhu billah. Ila Saddam Hussein kapata mwisho mwema. Hata ukikasirika stahamili tu. Saddam Hussein kapata mwisho mwema kwa sababu katamka shahada mara mbili. Katamka kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Saddam Hussein mara mbili. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema na sisi atujalie tutamke shahada wakati wa kufa kwetu. Lakini mzee Isa Matona hakujaliwa, alilewa, kanywa ulevi. Hiyo siku ilikuwa inaitwa siku ya kidole juu, siku ya mbona msemi mnachoka na swaumu au mnakula daku saa 4 za usiku? Nyewe Waislamu mnakula daku saa 3 usiku baada ya salati al-isha. Ndo tatizo la kula daku baada ya salati al-isha.
Takiwa tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Mtume anasema kuleni daku kwa kuchelewa, kwa sababu mkichelewa kula daku mnapata baraka. Baraka ni quwwatul jasadi, nguvu ya mwilini. Ukila saa 9 au saa 10 daku, sio lazima kujaza tumbo, chochote, hata kama kipande cha mkate, hata kama maziwa glasi moja. Ukila saa 9 au saa 10 unapata baraka. Baraka yenyewe unachangamka, unakuwa na nguvu, unakuwa active, huwezi kuchoka choka. Lakini mtu anakula daku saa 3 za usiku au saa 4, matokeo yake saa 7 mchana tu namtolea salamu, assalamu alaikum Sheikh Abedi, wa alaikum salam. Taabani, hata salamu hawezi kuitikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani huu Sheikh, unakula daku saa 3 usiku. Jizoeshe, kwa sababu hiyo ni sunna. Jizoeshe kula daku usiku sana, hiyo ndiyo sunna kubwa. Watu wengine hawajazoea, eti analeta ubisho mpaka kwenye dini. Si hatujazoea wanakula saa usiku usiku, hatujazoea. Sasa ndio dini sasa hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Wewe unaleta ubisho hata katika dini Sheikh. Hujaambiwa ujaze mtumbo wali, wali sijui maharagwe sijui vitu gani. Chochote tu, hata kama chai kikombe kimoja na kipande cha mkate. Lakini almuradi ule saa 9 au saa 10 au angalau kuanzia saa 8 au saa 7, lakini sio saa 2 saa 3 shekhe. Saa 3 ya usiku unakula daku, halafu unashindwa hata kuongea. Salamu unatolewa unashindwa kujibu, macho yamekutoka utadhani guruguja kabanwa na mlango. Nini sasa bwana wewe? Wewe umeambiwa saumu ya adhabu. Na akimwona mtu kachangamka anashangaa. Bwana, mimi na jamaa simuelewi, kafunga akini yule. Au kuna watu wengine unajua swaumu, kuna watu wengine wananenepa wakifunga. Kuna wengine wanakonda. Mungu fundi sana. Sasa mwingine anafunga lakini ananenepa. Watu wanashangaa, jamaa akasaumu inanyong'onyeza sasa mchezo. Sasa naona jamaa yule kanenepa tu. Anafunga yule lakini jamani, anafunga huyo. Kwa sababu saumu ni siri ya mtu na Mungu wake. Wewe mwenyewe ndo unajua kama unafunga au kama ufungi, unajua wewe, na Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Ndio maana kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi kwamba amali zake zote mwanadamu ni zake mwenyewe isipokuwa swaumu, hiyo ni yangu mimi, na mimi ndo ninajua uzito wa kulipa. Yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu liajli, anaacha starehe zake, chakula chake, vinywaji vyake kwa ajili ya kutafuta radhi zangu mimi, basi mimi ndo nitakayemlipa. Yaani hakuna mtu anaweza kujua thamani ya saumu ila Allah subhanahu wa ta'ala tu basi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunatakiwa tujitahidi kufunga. Na kufunga tufate zile sunna, kufuturu tufanye haraka, na kula daku tuchelewe. Jua likizama tu lazima ufutari pale, unapata futari. Na futari sio lazima kujaza tumbo tele, hapana mabwana. Maana mtu anafuturu anajaza mafutari tumboni mpaka kuhema hawezi. Bwana we, unakomoa tena. Kula tu kiasi tu, usile kama unagombana na mtu, unajaza tumbo mpaka unashindwa kupumua vizuri, alafu anaanza kulalamika, bwana nimefakamia miftari.
Sasa unalalamika nini sasa? Subhanallah. Mmefakamia miftari bwana, yani hapa sio naona kiungulia. Mimi nimevimbiwa hapa. Taabani. Ulilazimishwa na mtu shekhe. Ndio maana ukaambiwa man kathura akluhu kathura sharbu, mwenye kula sana atakunywa sana maji. Wa man kathura sharbu kathura damu, na mwenye kunywa maji mengi damu yake itakuwa nyingi. Wa man kathura damuhu kathura naumu, na mwenye damu nyingi atakuwa analala sana. Wa man kathura naumuhu kasa qalbu, na mwenye kulala sana moyo wake unakuwa mgumu kuamka usiku kumwabudu Mungu. Wa man kasa qalbuhu fannaru aula bihi, na mwenye moyo mgumu wa ibada motoni kuna mfaa. Wala iyadhu billah. Unatakiwa ule tu kwa ajili ya kutafuta nguvu, sio ule kama ndio ushafika peponi bwana. Kwani hapa peponi, hapa peponi ndo mtu unajinafasi. Yani maskini wa peponi ana wanawake 40 mpaka 70. Huyo ndo maskini. Na anapewa uwezo wa kuweza kula chakula wanachoshiba watu 100 kwa siku. Kule ndo kunafaa kula shekhe. Chakula wanachoshiba watu 100 unakula wewe peke yako mtu mmoja. Kwa sababu watu wa peponi watakuwa wapana. Dhiraa 60 kama baba yetu Adam. Jitu linakuwa jitu kweli kweli. Sio sisi tunakuwa vijitu vidogo vidogo hapa duniani. Kule unapanuliwa na Mwenyezi Mungu, unaja bonge la jitu Msosi msosi kweli. Ya peponi huko. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie inshallah. Na unapewa wanawake 70. Alafu unapewa nguvu za kutumia wanawake 100 kwa siku. Unafikiri mchezo? Yaani ina maana zile nguvu za wanawake 30 zile kama reserve. Zimewekwa pending zile kwa maana maalum. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Watoto wa nguvu peponi. Wewe ushaona mwanamke anabadilika rangi mara 1000 kwa siku? Abu Hanifa anasema, Imamu Abu Hanifa, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Bwana, wanawake hao hawaendi haja kubwa, hawaendi haja ndogo, hawana hedhi wala nifasi. Sio hapa duniani umekaa na mkeo, mazungumzo yanazidi raha, ndo anakwambia ngoja kwanza kidogo mume wangu nikajisaidie. Kujisaidia nini bwana wewe? Peponi hamna kujisaidia saidia huko bwana. Kabisa bwana. Inshallah tusimamie hapa ili tupate fursa angalau hizi dakika 10 au dakika 5 6 tupate maswali matatu au manne, tuulizane maswali kidogo inshallah. Jazakumullahu khairan.
Inarudi pale pale kwa
Zile aya za nyuma kwamba tuliona kuwa baba yetu Adamu alikatazwa kula mti, asiukaribie huo mti, asile matunda yake huo mti. Mti huo mti gani? Haukutajwa. Qur'ani haikutaja, umetajwa hivyo hivyo mti tu. Ndio maana kuna watu wengine hawa ndugu zetu wa damu eti wanasema mti unaokusudiwa pale eti tendo la ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tendo la ndoa tena jamani, wakati Mungu kashawaambia ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Jamani, ushaambiwa ukae na mkeo, ndio umekatazwa tendo la ndoa tena? Sio tendo la ndoa, ni mti sasa. Ndio baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema ule mti ni sampo katika miti ya duniani. Mungu alichukua mti mmoja akaweka kama sampo peponi.
Sasa miti ya peponi ukila matunda yake hamna kujisaidia, unatokwa na jasho. Tone moja la jasho la mtu wa peponi kama linadondoka duniani, dunia nzima inanukia manukato. Tone moja. Eh bwana, wewe Mungu anajua kutengeneza vitu wewe bwana. Tone la jasho la mtu wa peponi ndio kujisaidia kwa watu wa peponi, kutokwa na jasho, al-uruq. Hamna kujisaidia kama hivi tunavyojisaidia hapa duniani. Peponi wewe unatumia matunda yake, ukitaka kujisaidia unatokwa na jasho. Sasa ule mti kwa sababu ulikuwa ni sample katika miti ya duniani, ikabidi sasa haja kubwa na haja ndogo ziwabane. Huwezi kuweka najisi mahali patakatifu peponi. Akawatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaleta duniani. Kama tulivyosema juzi, sijui jana, sijui lini, jana. Jamani, hapa duniani hapa ni toilet. Yaani aliletwa baba yetu Adam kuja kujisaidia, alafu achukue udhu arudi kule kule barazani. Huku uani, huku toilet. Huku toilet tumeletwa. Sasa mtu mwingine tena huko huko toilet anaweka 6 kwa 6 kitanda huko huko. Sasa unalala chooni. Wewe ukiona mtu anapenda sana dunia, basi ni sawa sawa na mtu anayependa chooni kulala. Huku tumeletwa kwa ajili ya kutafuta udhu. Alafu ndo tukakae huko barazani, ndo peponi. Ndio maana Allah anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi inayodanganya watu. Shekhe, umenielewa kidogo eh? Jazakallahu khair. Haya, swali jingine inshallah. Naam Said. Wa alaikum salam bwana.
Anaenda peponi anakuta makulu laini. Sasa and then mwanamke akiwa mcha Mungu akifariki nena atakuwa na nini huko peponi? Maanake wanaume ndio walikuwa makulu laini, wanawake je, naye walikuwa na kitu gani? Ndio swali langu.
Okay. Kule hakuna wanaume special. Yaani huyu bwana anauliza, sisi tumeambiwa tutapata mahurul ain tukiingia peponi. Je, mfano mwanamke kamcha Mungu tu lakini hana mume hapa duniani, akifa inakuwaje? Akienda peponi anakuwa na nani? Hao ndo tutarithishwa sisi, tunapewa sisi hao wanawake hao. Yaani hata mfano mwanamke na mwanaume mwanaume kamoa mwanamke, mwanaume aswi, mwanamke mcha Mungu. Siku ya Kiyama yule mwanaume anaingizwa motoni, mwanamke anaingizwa peponi. Basi tutaongezwa sisi wanawake kama hao. Yaani inakuwa unarithi manake. Mwenyewe sikienda motoni unavuta mzigo. Yaani Allah atatusogezea mizigo. Hatari sana. Naam bwana. Mke na mume wakiingia peponi wanakuwa pamoja. Alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah anasema kama watu wakimcha Mwenyezi Mungu kwa pamoja, mke na mume wanakutanishwa siku ya Kiyama. Naam Sheikh.
Sheikh anasoma tarakimu pale, kama ulivyosema maswali yale kwamba mtu utaambiwa maswali matatu atakuja malaika nini eh. Sasa niliwahi kwenda kwenye msiba fulani, baada ya kusoma tarakimu watu tukafukuzwa, sema hapa hamna tarakimu hapa, twende tutoke tutoke tu. Sasa hapo itakuwa hatua yake itakuwa malaika watakuja hapa pale kuuliza, watakuwa hawaji.
Malaika wanakuja tu, usome usisome, wanakuja tu. Wale wanapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ile ile kusoma ile ile ni mipango mipango tu ya watu. Ile ni mipango mipango ya watu. Wewe ukitaka kumsomea mtu talqini inayokubalika ni talqinul muhtadhar, talqini ya mtu yuko katika sakratul maut.
Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wafanyieni wagonjwa wenu waliokuwa hoi tamko la la ilaha illa Allah. Tena watamkieni, wa antantiqa lahu wala tuntiqahu, utakiwi kumtamkisha, unatakiwa umtamkie. Hiyo ndo talqini inayokubalika kisheria. Yaani mtu yuko hoi kitandani, mnamtamkia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Pengine anaweza kulidaka ilo tamko akalitamka ikawa nusura kwake ishapatikana. Unaona? Kwa sababu mtu akitamka la ilaha illa Allah ingi motoni siku ya Kiyama. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtu ambaye tamko lake la mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi siku ya Kiyama. Tena umtamkie, usimtamkishe. Kumtamkisha ni kumwambia qul, mjomba sema la ilaha illa Allah. Pengine yuko kwenye kizaazaa, anaweza kuambia sisemi, haya tuone. Huwezi kujua. Hatari sana. Unatakiwa umtamkie, usimtamkishe. Kumtamkisha ni kumwambia sema qul la ilaha illa Allah, ya jaddi qul la ilaha illa Allah, babu we sema la ilaha illa Allah. Usimwambie sema. Tena usimwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti ya upole kabisa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tena kwa vituo, wenda akalitamka la ilaha illa Allah. Na akitamka la ilaha illa Allah, mtu shekhe tayari kishanusurika. Mwenyezi Mungu atujalie, atuzawadie inshallah. Naam. Naam, namsikiliza Sharifu kwanza anauliza.
Napenda kuingia kwenye Uislamu unatakiwa utamke shahada mbili za la ilaha illallah. Lakini katika hii sakaratul mauti inaonekana inazungumzia mtu kutamka la ilaha illallah. Hii Muhammad Rasulullah inakuwa inaanza hapa vipi hapo? Tamka hii moja umesalimika, umekosa
Kitamka salimika. Yaani wewe hata ukisema Muhammadur Rasulullah unaenda peponi kabisa. Hata kama hujatamka la ilaha illallah, umesema tu Muhammadur Rasulullah, peponi unaingia shekhe. Kwa sababu umesema Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Ushamtaja Mungu, almuradi kumtaja Mungu iwe ndo mwisho wako mwema. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, katika kukoga ulitaja habari ya kata, sijui kwamba kuna kata za faradhi, kata za suna. Sasa vipi mathalan mtu hakupatiliza?
Hizi kuna mabomba una seti unafungua yanatoka juu maji. Yale ni salama zaidi. Almuradi tu wakati wa kuoga ufate sunna, make uanze kichwani, uje bega la huku kusugua, uje huku, yani ufate vile. Itakuwa sawa sawa na kujimiminia kata zile. Lakini nguzo za kuoga ni mbili. Nguzo za kuoga watukufu wa Islamu ziko ngapi? An-niyya wa ta'mimul ma ila albadani kulliha. Kwanza nia, na pili kueneza maji mwili mzima. Hizo ndo nguzo mbili za kuoga. Kwanza nia, na nia inakaa moyoni, sio kupiga mikelele chooni mabwana. Wengine tena hufanya ufundi kabisa, nawaitu taharata min aljanabati. Sasa ni nini bwana, unaleta wazimu bwana? Chooni unapiga makelele, wewe hujui kama ni haramu. Wewe si useme tu kimoyomoyo tunawaitu taharata min aljanabati, unapiga makelele ya nini sasa? Au ndo unawajulisha jamaa kama umekula mzigo nini bwana? Hatari sana. Naam Sheikh, swali lako la mwisho hilo. Ehe. Naam.
Kwa hiyo na huko peponi tutaishi na majini.
Si Waislamu wenzetu Sheikh, umeshangaa. Waislamu wenzetu bwana. Maana mtu mmoja alitupa kiswa kimoja kule Mafia. Yeye anawaamsha watu swala.
Yeye ni wale wa jamaa wanaoamsha watu swala, wale swala swala wale. Sasa siku hiyo kakurupuka usiku sana, saa 8 sijui saa 9, hata alfajiri yenyewe haijaingia sawa sawa. Kakuta vyombo vimejaa pwani tele, vyombo, majahazi yamejaa. Anakuta wageni mashekhi wamevaa kanzu zao, wengine majuba na vilemba, wanaingia msikitini. Kasimama mmoja wapo kaadhini, yeye anaangalia tu ile picha, yeye mwenyeji pale anaona hawa wageni hawa wanataka kuswali na mimi nitapata kuswali na hawa. Basi kaja imamu wao, piga juba lake vizuri na kilemba na nini, kenda mbele kule anaswalisha, anasoma uzuri kweli yule jamaa Qur'an, fasaha ajabu. Baada ya kumaliza salatul fajiri ile rakaa mbili, anatoa salamu. Yule bwana alikaa baada ya yeye ndo imamu nyuma. Sasa kila akiangalia mguu ule, wakati ule kakata katika tashahudi, anaona unakwato ule mguu, hilo likamstaajabisha kidogo. Baada ya kumaliza kutoa salamu, anamuuliza huyu aliokaa naye partner wake, kama mimi na huyu mzee hapa, na ule bwana, yani kwa siri siri, imamu wetu mguu wake umeuona? Anaambia kamithli hadha, yani kama huu na ule nao unakwatwa vile vile. Yule bwana ndo akapiga kelele akaanguka hapo hapo. Yani yeye anajua huyu binadamu mwenzangu labda kajisahau. Ye bwana, imamu wetu umemwona mguu wake? Anasema raitu kamithli hadha, kama huu na huu unakwatwa vile vile. Subhanallah. Naam Sheikh. Ewa Allah bwana.
Hakuna dua baada ya mtu. Je, ile sadaka anayopewa tunaomtolea mtu kumjengea msikiti, mtu anajengea mama yake, au tunasikia kwamba mtu anaweza kumjengea mtu, je, nini hukumu yake?
Sadaqatun jariya zina thibiti, zimethibiti. Yaani kama unataka kumwombea dua mzazi wako, unaweza kujenga msikiti, thawabu zimwendee yeye, au unaweza kujenga madrasa, au unaweza kuchimba kisima, unaweza kufanya khairati, jambo lolote la kudumu. Tena sio lazima ujenge msikiti mkubwa kama huu. Hata ukitoa matofali 10, 20 yakaingizwa kwenye msikiti, basi atakuwa anapata thawabu mpaka utakapobomoka msikiti. Kuliko kuwakusanya watu ukawapa wali wakala bure tu, wali wa bure kula bure tu. Wengine waanze kukukejeli, ile sio hadhara, wali sio mtamu wala nini. Sasa nini yani? Si bora kufanya hivyo. Umeelewa Sheikh? Jazakallahu khairan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka. Wala tuwallina waliyan siwaka. Wala taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka.